Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania na zile za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ya Kiswahili, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo tarehe 16 ya mwezi wa 8 2018, gazeti Mwananchi likipamba na habari kubwa inasema Vodacom yashusha pressure klabu ligi kuu. Ni baada ya kuendelea na mazungumzo na TFF juu ya udhamini wa ligi kuu Tanzania bara ambayo itaanza bila mdhamini, na hivyo Vodacom imewashusha pressure kiasi fulani klabu ligi kuu kwa sababu mazungumzo yanaendelea. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zidane amtia moto Mourinho Man United. Ni baada ya kusikika kwa taarifa kuwa huenda akatoa kunako katika timu hiyo ya Manchester United ambayo inanolewa na Mourinho. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaitumia salamu Mtibwa Sugar. Ni baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Arusha United katika mchezo wa jana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume katika jiji la Arusha. Yanga ajipigia tu Moro. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys karate ya pili leo. Basi watu wajitokeze kwa wingi sana Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuipa nguvu na motisha timu yetu ya vijana Serengeti Boys ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na katika upande wa burudani, uwezo wa mliza Jacqueline Wolper, habari kamili katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipamba na habari kubwa nasema Yanga yajiamini USM Alger ikitua, kocha Zahera awatoa hofu mashabiki kafu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi aitumia salamu Mtibwa. Na habari nyingine nasema CR7 hata izuia Real Madrid kushinda, asema Ramos. Huyu ni Cristiano Ronaldo kuwa hatazuia Real Madrid kushinda, lakini ndio hivyo, pokea kichapo kutoka kwa Atletico Madrid. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Okwi yatuma ujumbe wa tahadhari Mtibwa Sugar katika mchezo ule wa ngao ya jamii utakaopigwa ndani ya jiji la Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo Mtibwa atacheza na Simba katika ngao ya jamii. Na habari nyingine nasema Waarabu wawafuata Yanga da na jeuri, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lupita awapa neno warembo Afrika, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Zahera awasha moto Yanga. Ni moto gani ambao ameweza kuuwasha? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kampuni tatu zachungulia ligi kuu bara, ni katika udhamini wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kuna kampuni tatu ambazo huenda zikaingia kudhamini ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema maamuzi bora kuzihukumu Simba Mtibwa, habari kamili katika ukurasa wa 31. Huyu ni Hery Sasii ambaye atachezesha mchezo wa Simba na Mtibwa Sugar katika ngao ya jamii ndani ya jiji la Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa, gazeti Mwanaspoti likipamba na habari kubwa inasema ishu ya udhamini ligi kuu vigogo ubingwa, ishu ya udhamini ligi kuu vigogo ubingwa mapema. Na habari nyingine nasema wazee wa kishua ni huko Uingereza, kwa na Guardiola hapo na wengineo. Na habari nyingine nasema Cannavaro beki kisiki aliyenaswa kwa supu na mkate. Cannavaro beki kisiki aliyenaswa kwa supu na mikate. Na habari nyingine inasema vigogo wa Yanga wakomana Manji, na maana wanataka tena arudi kugombea mwenyekiti ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Na habari nyingine nasema dili za usajili Ulaya bado moto kabisa. Na habari nyingine nasema dogo wa Serengeti amgusa star Man United. Huyu ni Antonio Valencia ambaye aliweza kuposti video fupi ya Mtanzania ambaye aliweza kufanyiwa faulo katika mechi ya Serengeti Boys na Burundi, na ambapo Serengeti Boys iliweza kuibuka na ushindi, lakini video hiyo imeweza kutrend sana na kuonyesha kwamba watu wengi sana wameweza kuitazama, si Tanzania tu, hata nje za nchi. Sasa unaweza ukaona kabisa kwamba mtu kama Antonio Valencia ameweza kuipost katika ukurasa wake wa Instagram na video hii imeweza kuangaliwa na zaidi ya watu 500,000 kwa ndani ya muda mfupi sana. Nyuma ya gazeti hili la Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inayosema anakuja Zidane ainyatia nafasi ya Jose Mourinho ndani ya Manchester United. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu, habari kamili katika ukurasa wa 11. Elneny apisha njia, ataka kutimkia Marseille.
Basi habari hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo tulikuwa tumepata magazeti machache kabisa, lakini baadaye tukipata ya nyongeza tutaweza kukuongezea ili uweze kuhabarika zaidi na magazeti mbalimbali ya michezo mbali na yale ya burudani. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani.